Kwenye matangazo ya moja kwa moja, na hii ndivyo tunavyokuonyesha hali halisi ilivyo katika eneo hili.
Barabara hizi hazikidhi wingi wa magari kwa nyakati za asubuhi, hasa kwa muda huu kuanzia saa 12:30 mpaka kwenye saa 2, saa 2:30.
Kwa kweli ni mradi ambao umetuletea msaada mkubwa. Tulikuwa tunachelewa sana kufika makazini kwenye shughuli mbalimbali, lakini sasa hivi tunakuja kwa raha mstarehe.
Ukizingatia ni wilaya mpya ya Kigamboni, lakini wakazi wengi ama wafanyakazi wengi wanatoka upande wa pili.
Tunapoingia kwenye mabasi, yale maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya wazee na walemavu yaachwe kwanza wazi. Kama kutakuwa wazee hawapo, then ndio mnaweza mkayatumia.
Foleni wakati mwingine pale pile inasumbua sana mpaka
They live to survive, and it's great for us to see that and understand that and get more of an understanding because
Sema si vibaya tukakuleta mahali hapa, umeshuhudia kile ulichoshuhudia, umewasikia Wayne Rooney na Sneijder na wachezaji wako wengi, baadaye utaweza kuwashuhudia uwanjani. Lililo kubwa tumelimaliza. Kwa sasa tukushukuru mtazamaji, na kwa niaba basi ya wanahabari wenzangu kutoka TBC, Asheri pamoja na Cheto, mimi ni Elisha Elia, mpiga picha wangu.
Oktoba 28 hapa nchini. Mimi ni Elisha Elia, mwenzangu ni Ezekiel Simbe. Tunahakikisha kwamba kila linalotokea mahali tulipo basi tukujuze kile tunachokutana nacho. Endelea kufuatana nasi kupitia vyombo vyetu vya upashanaji wa habari TBC1, TBC2, TBC Taifa, lakini mitandao yetu yote ya kijamii utapata mambo yote katika eneo hilo. Leo tuko mkoani Kigoma na hapa nilipo ni uwanja wa michezo wa CCM Lake Tanganyika uliopo hapa Kigoma mjini. Ninavutiwa na moja ya sanaa zilizo kando yangu hapa zikionesha kile ambacho huyo anayeonekana kwenye bango amekifanya. Ninaye msanii aliyefanya kazi hii hapa mbele. Nipe majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Nevas ya Dunia.
Aha. Nini kilikusukuma kufanya hii sanaa?
Kilichonisukuma kufanya hii sanaa kumchora rais ni utendaji wake wa kazi. Ulinivutia sana kwenye vyombo vya habari, nasikia TBC, kwenye TV nilikuwa naangalia anavyofanya kazi, nafurahi sana. Nikawa nashawishika jinsi gani naweza nika angalau kumuona hata kwa macho au nichore picha yake angalau nije huku, nipate siku nzuri kama ya leo kuja na picha kama hii uwanjani niweze kuonesha jamii jinsi gani mimi ninavyompenda.